Tunakwenda katika nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula. Tumetoka katika nyudhuru ambazo zinazomfanya mtu asifunge. Tunakwenda ya kwanza, inamhusu mwanamke tu, ni hedhi na nifasi. Ama mwanamke alikuwa amefunga, yalla yalla, uchungu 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 uchungu, anawekwa kwenye gari au kabla hajafika kwenye hospitali anajifungua pale pale, kitendo cha kujifungua basi anakula mchana kama kawaida. Haya, ama al-a'dharu al-mubihatu liliftar, nyudhuru ambazo zinahalalisha kula mchana. Ya kwanza almaradhu, ni ugonjwa, alladhi yusabbibu li sahibihi dararan shadidan au alaman au inziaja shadidain, ni maradhi yanayomsababishia yule mfungaji, yani amezidiwa sana, anaumwa sana, ana maumivu sana, ama anapata usumbufu sana, huyu anaruhusiwa kula mchana, atibiwe maji, dawa, sindano, sijui kuna dripu. Wakasema ama inishtadda almaradhu au alalamu, kama maradhi yakizidi yakaongezeka au maumivu yakaongezeka, bihaithu khashiya ma'ahu ala nafsihi alhalak, anahofia kwamba atakufa, wajaba alfitru inda idhin, lazima afungulie. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinazomhalalishia mtu kufanya nini? Kula mchana. Sababu ya pili, udhuru wa pili unaomhalalishia mtu kula mchana, as-safaru tawilu, ni safari ndefu, alladhi, ambayo la yaqillu an 83 kilometra, ambayo haipungui kilomita 83. Kwa mfano kutoka pale katika mnara ule, kama unakwenda station, railway station, si kuna mnara pale? Ule mnara unaitwa nini ule? Na Clock Tower pale. Kutoka Clock Tower mpaka Chalinze wanasema ni kilomita 109 au na 10. Kwa maana hiyo, kwa masafa haya aliyoweka, ina maana mtu kutoka pale mpaka pale anatakiwa ale mchana. Lakini kwa safari zetu hizi, ha? Umepanda Abudi, sawa, si umepanda nini Friends, umepanda Tahmidi, umepanda Ratco, si umepanda gari gani, Al Saidi, umepanda Al Saidi, ina maana unaweza ukafunga, lakini bisharti an yakuna safaran mubaha, sharti anayoruhusiwa mtu kula iwe safari ya halali, sio kwenda kuangalia ligi uwanja wa Morogoro. Lakini kwa mfano mtu ambaye anakwenda katika biashara zake, kwenda kutafuta riziki zake katika kazi zake, mtu ambaye anakwenda kuangalia wazazi wawili, ama mtu ambaye anakwenda katika jambo ambalo ni halali, lakini unakwenda katika mpira ama unakwenda katika mambo ya ajabu ajabu, hapana, hapana. Ina maana hivi, kwa mfano mtu akitoka na farasi pale mnara ule tumesema Clock Tower mpaka Chalinze, akiondoka pale saa 12 asubuhi, Chalinze ataingia saa ngapi
Saa 2, saa 2
kwa farasi? Saa 2 usiku,
mchana, asubuhi.
saa 2 asubuhi, aondoke saa 12 pale asubuhi, sawa, Clock Tower pale, aingie Chalinze,
Sawa, saa 2 anafika na farasi,
atakuwa amefika
saa 2 anafika na farasi,
kwa farasi kweli?
anafika
Kwa kutembea kwa lami au kupita katika milima hiyo?
mwenye lami.
Sasa hawa wanachuoni walipozungumza wanaiangalia safari zao,
Mwendo gani? Na hapa kwa sababu ni udongo, hata kwenye njia isiyokuwa na lami anapita, anakwenda.
anakwenda. Mimi nadhani kutoka katika shaka hii, midhali upo kwenye basi umekaa kwenye kiti unalala, ama uko kwenye gari yako unaendeshwa na dereva, funga. Wa antasumu khairun lakum, si ndio? Dharura ya pili inayemruhusu mtu kufunga Inamruhusu mtu kula mchana. Al-ajzu ani siyam ni mtu ameshindwa kufunga, ameshindwa kabisa. Kwa sababu gani? Ima ni kwa sababu ya utu uzima, ni mwanamke mtu mzima au mwanamume mtu mzima, huyu anaruhusiwa ale mchana. Baada ya hapo tumalize muda wa adhana. Tusimame hapa kwa ajili ya adhana.